Kaniambia kama ile roho ya accident familia yetu
They told me the spirit of accident is after my family.
iko na kio inatembea.
So that spirit is after my family.
Sasa kwenye nilikuwa
So where I was,
nikawaza vya mingi sana.
I started to meditate a lot.
Ile ile siku wananiambia vile,
On the very same day I was thinking about that,
na ile ile siku garso wangu alikuwa anaenda Afrika.
my son was traveling to Africa.
Basi sasa alikuwa anaenda Afrika, ndege ilishapanda,
So when they were traveling to Africa, when the plane was already on air,
ndege kaanza dunda.
so the plane started to shake, started to move here and there on air.
Ndege kadunda sana sana. Basi benye walikuwa ndani bakaanza omba Mungu.
So those people were inside, they started to pray.
Basi kulikuwa kunatoka bashofere kule wanakia kuwaambia
So the pilots came from front to tell them, just be patient, everything will be okay.
mvumilie bitaisha. Basi balikuwa tu banababare, lakini bikaendelea, ndege kadunda sana.
So they were trying to calm them down, but things were not truly moving okay.
Basi ndege kapoteza njia.
So the plane had to go another way. It lost its way.
Sasa ndege ilipoteza njia, bakabakia tu yule ya bahari.
So when they missed their way, they just remained on top of the ocean.
Ndege haitembee na hairudi.
So the plane was not moving forward or backward.
Ikabakia tu pale yulu, haina njia.
It just remained constant at the same place.
Basi sasa ilipata njia ikaenda, lakini ikaenda ni mawingu.
So when it got its way, it had to move in the clouds.
Sasa ilienda mawingu, ikaenda ikaenda, haina njia kabisa.
So it was moving in the cloud, but there is no way.
Ikafika mbele ikapata njia.
So later on, as they kept moving, it found its way.
Sasa ilipata njia, ikakia pata njia ya Uganda
So when it found its way, it came to find the way to Uganda.
na iko naenda Burundi.
And it was going to Burundi.
Basi sasa ilifika Uganda,
So when the plane arrived in Uganda,
kumbi ndege zilikuwa pale biko bakaziambia zitoke, ase ndege yenye inakuya yulu inakia na speed ya mingi sana.
so they had to advise, or they had to tell other plane that were on the ground to move, because the plane that is coming down is coming in high speed.
Basi ba passager walikuwa pale wakabarudisha bote kwa manyumba.
So all the passengers who were on that airport, they have to be taken back home.
Basi ndege kakuya,
So the plane came down.
ikakuya na speed ya mingi sana.
It came with a high speed.
Ikafike kadema,
When it descended at the airport,
ikajipiga chini tena ikapanda tena.
so it came down, it descended. When it landed, it had to again to move upward again.
Sasa ilipanda
So when it took,
ikabakia yulu,
so it remained on top again, or high again.
haikushuka na haikupanda, ikabakia tu katikati.
It did not come down. So it remained constant somewhere there in the center.
Basi sasa Mungu alisaidia ikapata tena njia.
So when God helped, it got its way.
Njoo ikakuya tena ikazunguruka tena na speed ya mingi,
So it came down again with high speed.
njoo ikadema sasa.
That's how it landed.
Basi Mungu akasaidia watu wakatoka salama.
So God helped. People came down, they are fine.
Amen, amen.
Amen.
Basi lakini be baligonjwa, be balizimia, lakini hakuna mwalikufa.
So there are people who passed out, there are people who died, there are people, hakuna wenye walikufa.
Hakuna mwali.
But there's no one who died.
Njoo hivyo sasa bakafaa pale siku tatu Uganda.
But people got sick. They remained there for 3 days in Uganda.
Huko wanawatafutia sasa ingine ndege ya kuwatoa pale mpaka Burundi.
They are looking for them another plane so that it can take them to Burundi.
Njoo hivyo sasa Mungu akasaidia.
So that's how God helped.
Ilikuwa ni kubahatisha sasa kupata ingine ndege ya kukutoa pale kufikisha kwenye uko nayo.
So it was a chance for them to get another plane to take them from Uganda to Burundi.
Njoo vile alipata ndege, Mungu akasaidia akafika Burundi.
So God helped, he landed in Burundi.
Lakini ile siku nikasema, nikamwambia wapasta, watumishi ya Mungu, mie niko ndashuhudia kisha Jumaa hii.
But that day I told the pastors, I told them I'm going to testify after 2 weeks.
Juu nilikuwa nachunga kwanza mtoto arudie
So because I was waiting for my son to come back, So that I can testify.
ndio nishuhudie Ndio nilisikia boga nikianza shuhudia sasa nayarudia.
Because I was saying, if I will testify before he comes, maybe he will not come back.
Kuna saa hata fika sitakuwa ushuhuda gani?
So what kind of testimony I'm going to give?
Ndio nikabakia tunakosa raha hivyo, nikakosa raha.
So I remained silent without having that peace.
Si mtoto akakuya
So my son came back.
akapanda, maki angilipanda ndege moja mfikishe mpaka pa Canada, lakini alipanda ndege tatu ndio akafika hapa.
He was supposed to get one plane to come in Canada, but they have to give him 3 flights to arrive in Canada.
Basi ndio hivyo, mimi nashukuru Mungu, ile unabii ilisemewa hapa ilikuwa ni ya kweli, ukweli kabisa.
So I'm thankful before God. The prophecy that was given, which was true. True, true, truly.
Ile ile siku waliniambia hivyo vitu na ndio ile vitu vilipitikana kwa garso wangu.
The very same day they told me that information, it is the same day that thing happened.
Basi si Mungu asifiwe. Basi nashukuru.
Let the name of the Lord be praised because of what he has done.
Nilikuwa nasema ndashuhudia kesho, kesho sitakuwa na kama kutakuwa watu basi mtawaambia hii shuhuda yangu.
So I was saying that I'm going to testify tomorrow, but tomorrow I might not be there. But if people will come, tell them my story or my testimony.
Juu sitakuwa na muda, muda wangu unakuwa kidogo wa kuingia.
Because I won't have time,
Niko naanza jitayarisha jitayarisha.
I'm preparing myself.
Njoo hivyo.
Thank you so much.
Kristu.
Mungu mkuu. Hallelujah. Just remain there.